Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Wa ba'du. On behalf of Sheikh Jumanne Shaban and Said Zuberi, with a Muslim in Tabora, let me take this opportunity to educate people, Tabora and all over the world. I say thank you for your giving me this chance. It is a very, very crucial according to the present time. I want to say that, dear brother and sister, be silent and listen what I'm talking about. Because I send this message to the world and the many of them, they receive that message we send. I say wonderful hospitality. Thank you for all. Ayuha almuslimuna fi Tabora, kad akhadhtu hadhihi alfursa niyaba Sheikh Jumanne bin Shaban and Said Zubair Al-Katibu, in Ingilizia yakulu director. Uridu an uallima an-nas fi al-alami kama qala Allah ta'ala fi al-Qur'an al-Karim, ba'atha Allahu fi al-ummiyina rasulan ila akhir al-aya. Ndugu zangu, akina baba na akina mama, huo ulikuwa ni mwanzo wa maelezo, kwa sababu tumepata watu sasa wenye kuhitaji lugha mbili hizo, na baadaye tutakuwa tukizungumza kwa lugha tatu katika kila neno: Kiingereza, Kiarabu na Kiswahili. Sasa wamekuwa wakishangilia baadhi ya watu wengine, lawama hizi zimekuja kutoka Ujerumani. Bwana mmoja kakaa na mkewe na watoto, hawajui Kiswahili, hawajui Kiarabu, wanababaisha Kiingereza. Sasa wanamuona baba mtu anafurahi, anacheka. Sasa wazungu ni watafiti, wakataka kujua kinakuchekesha nini, unafurahi nini? Akawaambia mawaidha, akiwawekea wale hawaelewi. Kwa hiyo tunalazimika kutumia hizo lugha mbili. Wiki iliyopita nilisema kwamba nitakuwa safarini Dar es Salaam, Zanzibar mpaka Komoro. Nimeziwiliwa nisiende. Kuna watu wamekuja kutoka Arusha wamekushaondoka, na wengine wanatoka Uganda. Nadhani mpaka Jumatano watakuwa wamefika hapa. Nitaanza safari moja kwa moja na gari yao na kwenda nao Dodoma, na hayo mangine tena huko siri ya jeshi. Manake usije ukasema mpaka unapofikia huko. Tuna usalama wengi sana, wengine wapo hapa kama wajinga wajinga, lakini watu wa system. Sasa sisi ambao tulipata bahati kidogo, Ukipiga tu ile kul uhiya ilayya annahu istama'u nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'ana ajaba, unamjua dakika 5. Mkitazamana tu namna hiyo unajua usalama wa taifa. Hizo ni nguvu zinatoka mbinguni, sio mie. Tukitazamana tu najua mchawi huyu, wala hamna tabu. Umeona eh? Na wako wengine hawawezi kutazamana na mimi. Kama mtu anabisha aje asimame hapa, tuchukue dakika 45 tunatazamana tu. Lazima atazame pembeni. Power from the God. It is not me. Akina mama, kwa hiyo safari hiyo itakuwepo wiki hiyo inayoanza, na nimewaahidi watu wa Zanzibar kwenye tarehe 10 inshallah nitakuwa huko, na wengine wamenitumia message wakidai niwaambie nitakuwa wapi na lini. Nimewaambia wafanye subira, inshallah nitafika. Lakini katika mazungumzo yale tuliyoyazungumza, katika wale watu waliokuwa wananitumia zile comment, mmoja akaniambia kwamba yule Majaliwa hakufika Ikulu na wala hakuonana, hakupeana mkono na Samia Suluhu Hassan. Nikambishia ya kwanza, ya pili akanambia hapana, aliishia bungeni. Basi nikakubali kwamba na mimi niliambiwa tu, maana habari ina mambo yake. Katika lugha, ukipanda katika mikondo ya lugha huko kuna kitu kinaitwa jumlatul inshaiya. Kuna habari, ndani ya hiyo habari kuna alkadhib wasidqu, ni mambo ya kilugha hayo. Lakini kwa hawa ndugu zetu katika mambo ya habari, wao wanasema hivi, tena waandishi wa habari ndo wanasema habari hii: when a dog bite a man it is not a news. Mbwa akimuuma mtu wala sio habari ya kuandika kwenye gazeti. But a man bite a dog is a news. Lakini ikiwa mbwa atamuuma mtu, hiyo ndo habari ya kuandika, na hilo gazeti utauza kwamba mtu amuuma mbwa. Mmeelewa hapo eh? Kwa hiyo haikuwa na uzito sana kama alikwenda kwa rais, kama hakwenda, yote sawa, na msemaji ni binadamu. Lakini nilirifaa na yule mtu wa Ghana aliyemuokoa mtoto kule Ufaransa, ndiyo aliyekwenda kupeana mkono na Rais Macron, na akapewa uraia na akaambiwa na akapewa fedha nyingi. Alishafanya miujiza kama aliyoifanya Majaliwa, isipokuwa yeye mtoto aling'ang'ania juu ya gorofa kule, wazungu wamepeleka kila vifaa vya kumuokoa, ikashindikana. Mtu mmoja tu akarukaruka ngazi zile akapanda akaenda akateremka naye, likawa ni ajabu ya mambo ya dunia. Sasa wiki iliyopita tuliwagusa sana wanawake, leo tutawapapasa alafu tuende kwa wanaume. Manake mwiba unapoingilia si ndio unapotokea eh? Kwa mwali kukiliwa na kwa somo basi watakuwa wanawake tu wabaya. Nyie wanaume mna uzuri gani? Tunataka tujue leo. Akina mama, nilieleza kwamba 80% sasa hivi ya Watanzania wanawake wehu. Mtu mmoja akasema ungepoza kidogo kauli hiyo, ungesema hata wana matatizo ya akili. Sasa hata litamkwe neno ambalo litaingia barabara, ni wehu. Na huu wehu wamechukua majukumu ambayo si yao. Mwanamke anakwenda kukopa vikoba aina 7, lakini kwenye simu mitandao yote anadaiwa.
Voda anadaiwa, Airtel anadaiwa, Tigo anadaiwa, Halotel anadaiwa. Sasa nyumbani hapakaliki, madeni ndo madeni. Akisikia hodi anamwita mtoto, anamwambia hebu angalia nani, kama wale wenye nani waambie hayupo. Naanza kumfundisha mtoto uongo. Yaani akisikia hodi yeye ni pressure, na ni lazima kweli watakaokuja wanakuja kumdai. Lakini wanawake hawa hawa, ndio maana nimesema Rais Samia Suluhu pamoja na serikali yake ana kazi kubwa baadaye ya kuagiza dawa za wenda wazimu. Kuna watu wametumia cream kwa miaka zaidi ya 20 au 30, na wengine wamepaka madawa pamoja na mayombo na makalkiti kichwani, wakati wanaambiwa if you want beauty you must be injare, walikuwa wanaona kama mchezo. Sasa hivi wengi akili zao sio sawasawa. Mtu anakwenda anajikuna kichwani kutoka hapa mpaka, maana usiende naye hata mahala penye heshima, atulii, kila akikaa. Sasa nini yanawasha sasa yale madude. Na hawa wengine sura imekuwa kama la mzee wa miaka 100. Wamejitahidi kupaka kila kitu, mwisho wameambiwa pakaeni mawese. Wapi? Sura imekataa tu. Unamuuliza wewe una miaka mingapi wewe? Anasema mimi na miaka 20. Sasa miaka 20 mbona bibi yako ana afadhali? Huo wote ni wazimu. Lakini sikwambii wenye ukimwi. Na wanawake ndo wanaongoza. Wenye ukimwi wengi pamoja na wenye sukari kidogo na wao chenga. Ila mimi nimehifadhiwa, sina Qur'ani. Usije ukisema na wewe, mimi nina hifadhi ya Mungu. Kaahidi Mwenyezi Mungu hawezi kumdhalilisha mwanachuoni. Na ukitaka balaa, we mfatefate mwanachuoni, mtukane, mpige, mkashifu, mdharau, nguvu ya Mungu ndo inateremka. Hakuna yoyote anayeweza kuziwia. Utakiona cha mtema kuni. Sasa akina mama tuliwagusa kidogo huko, na kwa bahati nzuri kuna watu wako Marekani na kuna watu wengine wako Uingereza na wengine wako Ujerumani. Ujerumani hapa serikali kama ya Tanzania isiige hivi vitu, ni hatari. Kule first priority amepewa mwanamke, ni hatari. Yaani mwanaume hana thamani. Unaweza kuwa unafanya kazi wewe mshahara na kwenda kuchukua mke wako, nguo atakununulia yeye aitakayo kwa muda utakao. Hata kula yeye ndo anapanga mtakula saa ngapi. Hakuna kufoka kama huku kwamba huo ugali bado huko. Anaweza akaacha kabisa na akakupeleka polisi, na ukipelekwa polisi na mwanamke unawekwa ndani, wewe ndo una makosa. Umeona habari ilivyokuwa mbaya hiyo Ujerumani hiyo. Ndio maana wale wanaume wao kule wamepata wazimu, wanakuja kuoa Afrika huku. Wanawake wa kule kwao hawafai kwa jinsi serikali inavyowalinda. Lakini wa pili ni mtoto ndo ana thamani, watatu mbwa. Baba mwenye nyumba na mbwa, mbwa ana thamani kulikoni baba mwenye nyumba. Hao ni Wajerumani na Wafaransa na nani. Yaani ukikutwa unampiga mbwa ni afadhali ukutwe unapigwa wewe. Yaani polisi wakiwa wanapita wakakuta unapigwa haisumbui. Wakipita wakakuta unampiga mbwa hata kama ni wa kwako, unakamatwa, unawekwa ndani. Sasa ni hatari kidogo. Wanawake wamepewa mambo yao, lakini kwa sababu hawatosheki wanataka na mambo ya wanaume.
Ndio maana unawaona wanavaa kaptura, wanavaa mashati, wanacheza mpira siku hizi, ili mradi kila jambo la mwanaume mwanamke anataka. Na hii ni kawaida, mwanamke anayetosheka hakuna. Wanawake ni mtihani. Ukitaka raha, weka soda mbili hapa, Fanta na hapa Coca, mwambie soda kunywa, atafungua akinywa ile Fanta paka nusu, afu ataona da, hii hata sio tamu, hem nifungulie na hii Coca. Ndo wako hivyo hivyo. Ukienda na kanga pea mbili, ukimwambia chagua moja, umeleta balaa. Akwambia sasa hizi zote nzuri, bora tu zingebaki. Tofauti na sisi, ndio maana utatukuta hata ndani tuna suruali mbili, kanzu mbili, shati mbili. Wanawake ana doti 60 za kanga, lakini bado anasema mi kanga sina kabisa. Umewaona wanawake hao? Sasa tuliwagusa wanawake, leo tutembee kwa wanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisa, lakini sasa hivi an-nisa qawwamuna ala rijal. Kizazi tulichonacho cha sasa, nitawatajia wehu aina tano wanaume. Wa kwanza, madereva wa bodaboda. Hawasikii, hawaambiliki, wanaingia kazini wamelewa. Sasa hili bomu hili litakuja lipuka tu hata baada ya miaka 20. Wote wamekwisha kuwa mateja. Unamwambia nataka kwenda Kiloleni, anakuambia 7,000. Ambia Kiloleni 7,000, ni sahau 2,000. Bwana si 1,000, basi leta hata hiyo hiyo. Yaani sio yule binadamu wa kawaida, huwezi kwenda naye mahakamani akatoa ushahidi. Yeye akiona mteja anawasha pikipiki anaingia tu barabarani, haangalii kushoto wala kulia, la ilaha ulai wala ilaha ulai, yupo tu. Lakini sikwambii, anakwenda kupaki mahala ambapo hata mita 10 haifiki, anatumia spidi 120, na wanakimbia zaidi kwenye mitaa yetu huku, ndo wanatugongea watoto wetu, wanakatwa miguu kila siku, lakini hawasikii. Umewaona we huwa kwanza hao, lakini we huwa pili ni wale watoto wanaosoma sekondari. Hawa ndo hawafai kabisa. Cha kwanza wanavuta sana bangi. Kwa kuwachunguza sasa, akili iliyosalimika ikitiwa bangi inakuwaje? Ndio maana unaona tuna mawaziri hauwezi kuambiwa, lakini kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu amejalia tunaweza kuona, akianza kuzungumza tunajua huyu anavuta bangi. Waziri anazungumza vitu haviingii, anaweza akatukana kabisa bungeni, matusi, basi wala upati tabu. Unajua hawa ndo katika genge la wale Mama Samia agiza dawa nyingi za wenda wazimu Tanzania. Basi baada ya kuvuta bangi, wana simu za mkononi, watoto wa shule na hasa walioko boarding. Zile sio simu za mkononi, sio kwa ajili ya kusomea, hataki mtu aione. Kakaa huku yeye anaiweka tu namna hii. Sasa anayoyaangalia anajua mwenyewe, utamsikia anakohoa tu. Kwa wenye akili unajua anatazama nini yule. Kama mpira si inajulikana. Sasa hawa wazimu wao hawana shida na wanawake. Wao wanaingia chooni. Akiingia saa 4 anatoka saa 6. Mtamsikia anakohoa tu. Sasa kama ua wa majani kaulalia, utasikia tu ya Allah. Umeiona habari hiyo? Hawa ndo watoto wetu, tegemeo letu la baadaye, kizazi hichi kibaya. Yesu Kristo anasema kizazi kibaya chenye laana, untouchable. Hawataki kuambiwa kabisa. Na ukienda kwa mzazi wake mtu kumwambia Namuona mwanao kama ana dalili fulani hivi, majibu utakayoyapata hutorudia tena. Siku hizi kila mtu na mtoto wake. Sisi zamani ndo tulikuwa wa watu wote. Unaweza kutumwa na mtu usomjua, we peleka hii mboga kule Rufita minakaa. Kwa nani? We karibu ya Idisha pale, uliza tu kwa mzee Hassan. Sokoni unatumwa. Sasa mtoto wa mdogo wako unaambia baba, hebu kanichukulie nyama sokoni, anakuambia mimi nawahi shule. Hawana adabu hata robo. Adabu imekushaondoka, na tatizo wazazi tumeshindwa kuwalea watoto wetu. Lakini wenda wazimu wengine, ili lieleweke, na mwisho ndo ninasema hakuna dawa zaidi ya dua. Dua ndo salama yetu, ndo kimbilio letu. Kama kuna kitu kitakachotusaidia ni dua. Wanaume wamekuwa wanawake, wanawake wamekuwa wanaume. Dume zima unakuta kavaa hereni, kasuka nywele, kavaa mikufu shingoni ya dhahabu. Na sheria ya Kiislamu marufuku kwa mwanaume kuvaa dhahabu, hata pete ya kidoleni. Na ukitaka kumjua mtu kama huyu hajui, ukimwona tu ana pete. Mimi siku moja nilikwenda mahala fulani na pastiri, nikaambiwa huyu ndo shekhe wetu. Akaja, alivyokuja alikuwa kavaa pete ya dhahabu. Nilivyomtazama mkononi tu nikajua hamna shekhe humu. Na shehena humu. Manake kaisha kataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini na nyinyi kina mama mnawapokea dume zima na madevu yake limevaa hereni. Sasa akija mwambie njoo ndani baba, mpe na lipustiki na wanja, amalize mchezo. Na kusema abadilishe, asiseme tunavyosema. Wana misemo yao. Khabith la amal. Ndugu zangu Waislamu, this is a serious case. Sio jambo la kulifumbia macho. Hawa wehu hawa watatuletea tabu baadaye. Sasa hivi hawa bodaboda waliokatwa miguu tu walioko Kitete, wakitoka huko wanakuja kuomba nyumba kwa nyumba. Mkiwanyima baadaye watachukua kwa nguvu, kwa sababu watakuwa wengi na mapato watakuwa hawana, wanataka kulewa, itakuwa kazi. Tunataka tahadhari juu ya mambo haya. Kitakachotusaidia jamani ni dua ndani ya majumba. Baada ya hapo suruali yake kama inataka kudondoka. Hawa watoto wa kiume hawa, lakini kibaya zaidi wote wanajua kuweka mimba tu kwa watoto wa kike, kutunza hawajui. Akishampa mimba mwanamke anakimbia, na akija akiulizwa, wewe bana ndo ulimpa mimba, anaambia nikupa mimba mie, nitajuaje kama ya kwangu? Mbona tuko wengi? Sio, kila mtu ataleta lile na lile na lile. Hatimaye watoto wa kike wanachukua hizo mimba, wanazaa. Baada ya kuzaa hawana pa kwenda, hawana kazi, ndo wamejaa sasa. 12 asubuhi tu, odi odi, ehe, nini mchicha? Unajua ndo wale wale. Kugonga katika nyumba ya mtu ni adabu, imeandikwa ndani ya Qur'ani. Mtu agonge mara tatu, uwe na jambo la kwenda kwa mtu. Uislamu umefundisha habari nzuri sana. Hata saa ya kula usiende, imekatazwa. Min ba'di salati alfajri, usiende kwenye nyumba ya mtu. Wa min ba'di salati dhuhuri, baada dhuhuri watu wamekusha tandika mchele wao biriani, we ndo hodi, usiende. Na mwenye nyumba ana haki ya kunyamaza, na akinyamaza hauna ruhusa ya kuingia. Lakini Uislamu hatujaujua bado. Jaa al-Islam gharibu wa sayaudu gharibu kama badaa. Hodi kishafika sitting room, mnaufichaje huo wali wenu? Thalatha marati bwana, katika surati Al-A'rafu Imezungumzwa habari hii, alafu mwanamke asiitikie hodi. Lakini tumezidiwa, kila kitu tumewaachia wanawake mpaka kuitika hodi. Inapigwa hodi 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 hodi, naambia hebu msikilize huyu. Sasa sauti inatoka kinanda, lazima mtu aulize, anaweza huyu kishaolewa, mke wangu, mke wako vipi bwana? Na haya mambo yalikuwa kwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walikuwa wakienda, yuko Bibi Hafsa pale, Bibi Aisha, wale kina Juwairia binti al-Harithi, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija alikuwa amekwisha kufa. Sasa zile sauti za kuitikia, Mungu ndo akaleta amri. Hata wewe mwanamke ikipigwa hodi usiitikie ile sauti ya usiku, itikia sauti ya mchana. Mnajua hizi sauti ziko aina 12. Nikupeni tatu. Kuna sauti ya kuomba, kuna sauti ya kuomboleza, kuna sauti ya kudeka, kuna sauti ya wizi. Nataka nkunku. Wapi? Umeiona habari hiyo eh? Basi nyie mnajua zaidi. Mistaki huko. Wewe sema tustaki. Habari zinakuwa zimefanyaje? Lakini unaniletea hii tena hii. Hii lazima iwe mbaya. Siku moja nilikuwa ninafundisha somo la busu, watu waelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiallahu anha anasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuqabiluni wa huwa saimu, alikuwa Mtume ananibusu na halikuwa kafunga. Sisi busu tunaelewa ni tendo la ndoa, busu kitu kingine, busu ni mahaba, mawadda wa rahma. Kuna watu toka wameolewa hajawahi kumbusu mme wake wala mme hajawahi kumbusu mke. Wote wehu. Asubuhi huyu ana sufuria la mchicha, huyu yuko juu ya bodaboda, watabusiana saa ngapi? Sallu ala nabi. Basi baada ya kumfundisha darsa hiyo, dada yangu mmoja akapokea. Na kama mnabisha hapa, kila mtu mkitoka hapa, ukifika tu nyumbani kambusu mme wako, ujiandae. Lakini baada ya kufundisha somo hilo, mashallah taala, yule dada akalipokea. Basi mme wake kishavaa tai asubuhi na nini, anakwenda ofisini. Akaambia njoo baba nani, akamsogelea akambusu. Alivyombusu akaambia unataka eh? Akavua tai akatundika na koti, kazi ikaanza. Jaa alislamu gharibu wa sayaudu gharibu kama badaa. Sallu ala nabi. Busu tu hatujalielewa. Hii dini ngumu nyie, asikudanganye mtu, dini nyepesi ngumu. Basi kamaliza, kaenda kaoga, karudi kavaa. Sasa yule akaona nikirudia narudia, mwacha aende. Kaenda kazini. Hii kwa sababu tu ni siri, lakini ningemwita yule dada kuja kuthibitisha, jamani ni hatari. Sasa siri za ndani huwa hazitolewi. Kama unatoa siri za ndani, laanatullah, umelaaniwa na Mungu. Wewe mwanamke unayekwenda kuzungumza habari ya mme wako kwamba siku hizi ana sukari, mna kitu, laana itakuteremkia. Nitakwenda kupiga hata mirundalunda yale mpaka kieleweke. Si ndo nyumba hiyo bwana? Likikosekana hilo neno, basi hata maji upelekewe uani. Karudi kazini yule bwana mchana saa 8, mke anakwenda kumpokea kwa mapenzi. Kufika anambusu, akaambia aha, twende. Akaona mambo makubwa. Basi imekwenda hali ile. Jioni yule bwana anakwenda zake sasa mpirani, ni mtu wa mazoezi mazoezi, na ndio maana alikuwa na nguvu. Akaambia bwana unatoka? Yeye natoka.
Akaona hebu ngoja nijaribu tuone. Shekhe anasema tuwabusu waume zetu wakiingia na kutoka. Akamwambia njoo basi kwanza, kavaa bukta na nani na jezi. Akaambia basi nenda kacheze vizuri mume wangu. Akaambia twende. Akaona somo la shekhe litaniua, habusiwi mtu hapa. Alivorudi karibu, yuko mbali kabisa, kaenda kupokea vitu, anapokea namna hii, manake anaweza namna gani? Ikawa habari kubwa. Sasa wanaume wamekuwa maduyuthi nyumba nyingi, na duyuthi ni jina baya kalitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wanawake ndo wamekuwa na mamlaka ndani ya nyumba, mpaka ile habari mwanamke ndo anapanga Jumamosi mpaka Jumamosi. Ukitaka kuchachamaa unaambiwa sijala. Na watoto wetu hawataki kufanya kazi, wanataka walelewe na wanawake. Ndo dunia inakuelekea huko. Na wanawake wakiwa wao ndo walezi wa wanaume, dunia itakuwaje? Mtume anasemaje kuhusu habari hiyo? Wanaojishughulisha ni watoto wa kike. Watoto wa kiume wengi Yanga, Simba, kucheza drafti, basi anasubiri kuitwa tu. Ndio maana watoto wengi wa kike hawakai kwenye majumba yao. Majumba yana matatizo. Baada ya kuzungumza maudhui ile, wamenikubalia watu ya nje ya nchi, Maskati kule na sehemu nyingine. Alhamdulillah, wameahidi sadaka zitaanza kuingia kuanzia tarehe 5, 6, 7, 8 na kuendelea. Kwa sababu niliwaambia hawa wakina mama hawa mnatakiwa muwape sadaka. Mimi na nyinyi mpaka saizi saa 7 hatujala, na wengine tumeondoka majumbani bila kunywa chai. Kwa ajili ya nini? Ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Sasa wao wana uwezo, watuwezeshe. Na nikawatajia namba na ninarudia kwa watu wa nje wenye sadaka zao watuletee. Tuwe tunapika hapa kila Jumamosi na Jumapili chakula tunakula. Sadaka inatibu maradhi, sadaka inafungua mambo. Wawasiliane na mimi kwa 0754 33 10 85. Tubadilishe hali, na inawezekana tukaongezeka tukawa zaidi ya tulivyo. Na Mungu anataka wengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi ya Bibi Aisha kwa Aba Huraira radhiallahu anhu, anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu saba Mwenyezi Mungu atawafunika katika kivuli chake Mwenyezi Mungu siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli. Mungu kakasirika, anauliza manil mulku lyaum, nani mfalme leo? Wako wapi waliokuwa wanasema sisi wakuu wa mikoa? Wako wapi waliokuwa wanasema sisi maraisi? Wako wapi waliokuwa wanasema sisi wafalme? Kabaki peke yake anatamba Rabbul Izza. Kila kitu kitaondolewa. Hilo jua lenyewe unaloliona, Mungu anasema idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nqadara. Lenyewe linatakiwa kukunjwa kunjwa hilo. Ardhi inatakiwa ikusanywe hii iwe kama pamba. Siku ngumu na mbaya, watakaookoka na hilo jua kali litateremshwa, watakaosalimika Imamu adil, imamu mwadilifu. Na maimamu waadilifu sasa mtihani, sio imamu wa kusalisha tu. Imamu maana yake kiongozi, hata mwenye nyumba ndani. Kuna watu wanakaa mpaka miezi miwili bwana, mke paka anamuuliza vipi bwana, una matatizo? Aha, hapana. Kumbe akitoka kule anaye, kule anaye, kule anaye, huko anaye, huko anaye. Siku ya kufa ndo mtasangaa, mnasogezewa tu watoto, na huyu alikuwa wa kwake, na huyu alikuwa wa hawa wote walikuwa wapi? Anawaficha watoto wa zinaa wakizidi, mwisho wa ulimwengu. Na sasa ndo tunaongoza.
Na kwa sababu haiogopwi tena zinaa. Zinaa ni maji ya kunywa. Mtoto mdogo miaka 18 na binti wanakwenda gesti, wanamkuta mtu mzima, wanamuuliza show time vipi, anaambia wewe leta hela tu hapo. Sisi zamani ukienda kwa Somji pale, kijana Sudi ndio yuko pale, atakuuliza unasema nini wewe? Huyu mtoto wa nani? Wa Makuburi. Anasema nakwenda kwa babake, anaacha kazi anakwenda kwa Makuburi. Mwanao anakuja kuniuliza show time mimi. Watu walivyokuwa waadilifu siku hizi wala hamna wasiwasi, wanaingia wanatoka, na Mungu kawapiga laana, wamekuwa uwezo hawana. Dakika 5 tu wametoka, namna gani tayari? Na hela zimekwenda. Basi ndo maana hata nguvu hawana. Waangalieni hao watoto wa kiume wa sasa hivi. Ukienda naye shamba, bora umwache nyumbani, mwambie we pika. Hovyo kabisa. Lakini haya tumeyataka wenyewe kwa sababu ya malezi yetu. Sasa hiyo hadithi ya Mtume inasema huyu ndo atafunikwa katika kile kivuli. Warajulani, na wanaume wawili, tahabba fillahi, wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtamaa alaihi watafaraka alaihi, wakikutana wanakutana kwa ajili ya Mungu, wakiachana wanaachana kwa ajili ya Mungu. Sio kwamba vipi babu, jana nilikuona na kile kitu namna gani, wapi kile? Ile ng'ambo mwanangu ile. Twende. Tunatia hizi lugha wakati mwingine huwa zinakuwa kama kachumbari kwa vijana. Maana vijana wana lugha yao, ukiwasemesha kwa lugha yao wanasikia raha sana. Kama msomi wa Kiingereza ukisema sema hivi unatiatia kidogo zile kachumbari, executive, anaona raha. Au msomi wa nahau unakwenda upige pige jaru wa majururu, fi mahali nasbi ila akhiri huko tena. Umeona? Mubtada, khabari, anasikia raha. Lakini mawaidha yakikosa hiyo. Mtu mmoja alikwenda Kigoma akatoa mawaidha mazuri, lakini wakaambia hamna kitu, kwa sababu wao wamezoea mpaka vipigwe pigwe na vitu. Umeona? Vikitiwatiwa vitu mle zile kachumbari, wao ndio wanasema huyu sheikh. Ukienda kule pwani mpaka utietie mashairi, lakad zana albiladi wa man alaiha imamul muslimina Abu Hanifa. Watu wa pwani ndio wanaona raha, watu wa mashairi. Kwa hiyo na vijana ni hivyo. Sasa hawa wakikutana wakutane kwa ajili ya Mungu. Maalim Jumanne namna gani? Jumamosi inshallah kama kawaida yetu. Ijumaa tutakutana Manyema. Peponi mnakuwa pamoja na kivuli kile hakitowaletea tabu. Wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibi wa jamali fa aba wa qala inni akhafu Allah. Na mwanaume aliyeitwa na mwanamke mwenye madaraka na fedha akamtaka azini naye, yule mwanaume akasema hapana, namuogopa Mwenyezi Mungu. Sasa wanaume wa siku hizi hajaitwa, anakwenda mwenyewe. Hawa ndo watafunikwa. Ndo inakuja sasa hapa, warajulun tasaddaqa bisadaqati fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma yunfiku yaminuhu. Na yule mwenye kutoa sadaka akawapa watu. Sasa hii rajulu imesimama kwa makamu ya mwanaume na wanawake mnaingia umomo. Basi sadaka hiyo ikitolewa watu wakaitumia itakuwa vizuri. Ndugu zangu kule Maskati mna manguo mpaka mnatupa. Watu hapa nguo hawana. Funga furushi, leta Tabora tuwasaidie. Watu wa Marekani, watu wa Uingereza, alhamdulillah wanatusikia na sadaka zitakuja, na zikija mashallah taala tutawafikishia. Tuna mayatima, tuna wazee hapa, tuna ili mradi kila mtu alhamdulillah, hatuna dhiki sana, tumeshazoea wenyewe kula ugali wetu wa dona na nini, lakini kama nafasi ya kuelimishana inapatikana in the world, Tunapeleka, we send a message to the world. Watapatikana wenye huruma yao, kama huyo dada wa Marekani Ramla anayemzungumza Said Zuberi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kule Marekani, baada ya darasa hii, kuna mama mmoja niliwaambia siku moja katika wale yuko Holandi, alinipigia simu akatuma pesa nikamfanyia dua. Mambo yake yeye, watoto wake walikuwa hawamsikilizi. Mkongomani huyo, nisimtaje jina, akiona leo atanipigia. Baada ya kumfanyia dua, watoto hawamsikii. Na humu ndo ninasema mna watoto hawasikii, hakuna dawa yake zaidi ya dua. Waume zenu hawawasikii, lakini wanaume wanawake hawawasikii. Imefikia mwanaume anasema na mwanamke anasema, wewe utanifanya nini? Kwani wewe utanifanya nini? Haiwezekani katika nyumba namna hiyo, balaa hilo. Njoo vinapigwa vyombo, atatulia tu kama maji mtungini. Hauamini, kaa hivyo hivyo, mwisho unaelekea kupigwa vibao, uwe duyuthi. Kwamba unasemaje pumbavu we. Sasa mama Dija nayo wana. Mungu aniue hapo hapo. Kwa ulimwengu wa sasa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo tukielemea zaidi na dua kwa wale watu wa nje, angalieni hawa kina mama. Nani yule? Chukua kina mama wote hawa. Mtakapotuma sadaka zenu, hawa watasoma dua hapa. Hawa wako zaidi ya 200 hapa na wanaume. Tukisema alam nashraha moja moja, alam nashraha ngapi hizo? Kama ukiniita mimi nitaanza saa 9 mpaka saa 4 usiku. Nikisema tusome tatu tatu, ina maana 600. Sasa watu 600 wote wanakuombea kwa Mungu. Watoto hawajaolewa ndani, kazi hawana, lakini kwa nyinyi tunamaliza hapa hapa. Dua iliyosomwa hapa na ustadhi, laiti mngelijua thamani yake. Nimeona watu wachache wanakuja wanampa 1000 moja, lakini hili tatizo tunalijua. Wanaume wenyewe si ndio wale mmewaacha wanacheza drafti? Nyie hizo hizo hela zenu za mchicha ndo mnunue unga na huku, haiwezekani. Lakini dua mmesomewa kubwa. Mimi mwenyewe nimeona raha. Dua inachukua zaidi ya masaa 3. Siku hizi watu dua imekuwa fatha, mchezo umeisha, anachukua laki. Na haya mambo bado yako huku kwetu, tunamwogopa sana Mungu. Huko juu juu, huko mtihani huko. Maana hata kama ni alalbadi, anasoma vitu gani huyu? Qur'ani wala bora aache. Hapana. Dua ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, swadaka na nyinyi jitahidini kufanya kazi na watoto wenu na ndugu zenu, kawaamrisheni kufanya kazi. Sisi tuna dhiki ya kiasi, sio ya sana. Katika watu wanatakiwa kuhurumiwa ni wagonjwa, katika dua ambazo Mwenyezi Mungu anasema hazina pazia. Tena ugonjwa la yarju buruuhu, yani mimi sitarajii kupona, mimi ninaumwa mpaka ninakufa, mpaka ipatikane dawa. Lakini wazima wangapi wanakwenda? Mimi nipo tu. Na sasa haya maradhi yamekuwa mengi kwa sababu ya vyakula. Isipokuwa na wale wa ukimwi nao huwa wanasema nina sukari. Ukitaka kumjua kama hana sukari mpe Fanta. Akija tu ukimwona kakonda konda, sasa sukari bana mimi inanisumbua, nenda kanunue keki na Fanta. Ukifika mwekee, mwambie basi inshallah hebu jaribu hapo. Akipiga vyote akafuta, wala usipate tabu, mweke kwenye kundi la waathirika. Wa sukari akichukua ile akaweka bunda moja tu pap, na keki akiuma kipande tu, utamkuta kakaa kama teja.
Mate atachuruzuka tu. Hatari. Na hao ni wazimu wengine, lakini wanapatikana Dar es Salaam huku hatujawapata. Unakuta kakaa pale Manzese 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 mpaka gari inaondoka. Gari imeshaondoka ndo eh? Ni hatari, ni mbomu hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, sadaka ni muhimu, na hayo nieleza. Kwenye majumba yetu tuna matatizo mengi. Watoto ndo wamekuwa watoto, watoto ndo wamekuwa wafalme. Tena wengine katika majumba paka unaogopa. Unaweza kuona kwamba mama mtu anaweza kuona labda huyu sio mwanangu, ni mke mwenzangu. Baba kakaa hapa, mtoto kakaa hapa, mama kakaa hapa. Mtoto akisema zima TV inazimwa. Mama akisema zima TV, mtoto anasema bado tunaangalia. Baba anasema yeye wacha waangalie. Ujiongezi wewe, sio mke mwenzio huyu. Mama akisema mtoto lazima afanyeje? Na hayo mnayo. Unamwambia ulikuwa wapi? Anasema mama, acha kuishi kizamani. Nilikuwa wapi ndo nini? Mmeshapika. Yaani mtoto ndo maana mpaka leo mimi nimejaribu mabinti kama watatu, mmoja nikampa kaange karanga, utachoka. Mwingine nikamwambia chemsha mayai. Wallahi watoto wa sasa kuchemsha mayai hajui, kukaanga karanga hajui. Hamkai nao, hamuwaelimishi. Sasa kwambii nikwambia hebu nisonge ugali wa muhogo hapa, mmebaki kama 40 au 30 hapa, wote hawawezi. Kila mmoja anakwambia mimi huo si uwezi. Sasa ndo ninaokula mme wako, itakuwaje? Ina maana uende kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, alalakali dua zinazosomwa hapa na tunazozisoma zitosheleze, na mtu asitosheke na moja, atosheke na mengi. Kwa hiyo inshallah, leo nilikuwa nina harusi jirani yangu, nimeacha kwenda kwa ajili yenu. Mtume anasema Allah Allah jirani, lakini nimekuja huku kwa sababu ninaponya wengi wa ndani na nje ya nchi hii. Kwa hiyo tuongeze bidii ya ibada na kuwaelimisha wale wenye matatizo ya aina yoyote, tunayatatua. I say thank you very much for your watching. Naqulu ahsanta li ara hadhihi alfursa wa nahnu muntaha biidhnillah sanaltaki baada arji'u min Komoro, Zanzibar wa Dar es Salaam. Rabbana zalamuna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Allahumma la taj'alna dhanban illa ghafarta wala hamma illa farajta wala aduwan illa kafaita wala maridha illa shafaita wala mayita illa rahimta wala hajata min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yasartaha ya rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.